Sababu unajua ndio maana unaambiwa ni kama ukiona umeibiwa, mtu akawa ukiona umeibiwa, ushaona, basi ujue kuna mtu ambaye anayekujua ndo ambaye kaitengeneza hiyo issue mpaka wewe ya kuibiwa. Au mfano inawezekana kwa labda una wezi ambao unakaa nao mtaani, lakini katika kile kitu ambacho kimeibiwa wao hawahusiki, hawapo. Basi ujue kama wao kuna wenzao ndo ambao wamewapa direction nzima mpaka wewe kuibiwa kama vitu vyako, ushaona. Kwa hiyo sasa yani kifupi, yani hiyo tunakuwa tunajuana, yani wauni wezi wanakuwa wanajuana, na watu wasema pale kwa sababu sasa Yombo ukienda bwana hapo sehemu kuna kundi fulani, ukienda bwana Tandale kuna kundi fulani, ushaona. Ukienda Magomeni kuna watu fulani, Kisutu, kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa tunajuana, ni kempu ni nyingi unajua, Yombo si nini. Kwa hiyo sasa tunajuana. Kwa hiyo sasa kila mtu anakuwa na mkate wao, Yombo wana mkate wao, ushaona. Tandale wana mkate wao, Temeke wana mkate wao. Kwa hiyo hata ukienda hivi sehemu ukikuta tu kama katika dirisha kumechona kuna alama sambusa, unajua kabisa ile kundi fulani. Ukienda pale ukikuta katika mkato kuna alama ya duara, unajua hao watoto wa wapi. Ushaona? Mwingine ukienda ukikuta sehemu ambayo imewekwa hivi ni bampa tu, yani hivi kumechonwa kibampa, yani kiurefu, basi ujue hawa watoto wa fulani.
Na uwizi labda mlikuwa mnafanya mpaka mtaani au labda sehemu kwa sehemu, yani labda mfano watoto wa Temeke mnaenda kuiba labda Kinondoni au ilikuwaje?
Na ndio maana nikasema kuna direction ambazo zinapatikana, kwa sababu watoto wa Kinondoni pia tukienda pale wanatupokea na wanatupa direction na tunafikia kwao pia. Kwa hiyo tunasema bwana leo tunaenda mfano tunaenda Chalinze. Kwa hiyo tukishafika Chalinze pale tutafikia kwa wenzetu ambao wenyeji. Kwa hiyo tukishafikia pale wao ndio wanatupa direction, bwana hapa bwana hivi na hivi, muda fulani ndio kupoa hivi na hivi na hivi. Ushaona? Kwa hiyo mnafanya matukio, yani ni watu ambao sio wa huko. Kwa hiyo hata wengine wakiona kama shazoea zile alama, labda alama gani, wakiona bwana tukikuta hivi tunajua huyu mtoto fulani, mtoto fulani. Kwa hiyo atakuta tofauti.
Sasa hapa Shabani, hapa kuna kitu kimoja. Kuna haya mambo mawili, yani kuna makundi hapo tuseme labda mawili. Kuna watu wengine labda wanaweza wakaiba wakatembea labda wanne watano na kikundi chao ambao wanajua wanaiba.
Ndio.
Labda kupitia hivyo kupola mapochi kwenye pikipiki,
Ndio.
kuvunja madirisha, umeshanielewa. Lakini kuna wale makundi ambao wapanyarodi wale wenyewe kabisa ambao wanakuwa 50, 60 na mapanga hao wanapita na wanapola tu mabarabarani.
Ndio.
Sasa upi sasa nyinyi kundi lenu lilikuwa lipi kati ya haya?
Naweza kusema kwamba inavyokuwa sisi tuna nyakati, tulikuwa tuna nyakati yani maalum. Kwa hiyo tunasema kabisa bwana kipindi hiki au bwana kesho tunatoka kwa wote kwa pamoja. Ushaona kwamba tunapita bwana kila nyumba, tunapita kila sehemu, kila chocho, kila barabara, tunafunga vitu vyote, yani tunafunganisha ambavyo tutakavyokutana navyo ni halali yetu. Na pia tunasema kwamba bwana siku ya kesho tutatawanyika, tutaenda kwa ajili ya wizi wakati wa usiku, umeona? Au kesho bwana tutatawanyika, tutaenda katika wizi wa mchana, bwana sehemu fulani kuna tamasha, basi tunatoka tunaenda. Kwa hiyo ni hivyo, ni tunakuwa tuna mgawanyiko, na maana pia si na vile vile tulikuwa tuna imani zetu pia, tunasema kwamba tuna siku ambayo maalum, tunasema ikifika bwana siku fulani au jumaa ngapi tunakuwa hatuingii kazini, kwa sababu tunasema hii siku mbaya, yani ukiingia yani utakamatwa. Kwa hiyo pia sisi tulikuwa tuna imani vile vile kwamba bwana siku ya jumaa ngapi ukiingia unakamatwa. Kwa hiyo siku ikifika ile siku ya jumaa ngapi inakuwa ni mapumziko, hatuendi sehemu yoyote kufanya uhalifu.
Kitu gani ambacho hautakisahau katika maisha yako?
Kitu ambacho sitakisahau katika maisha yangu na vitu viwili. Kitu cha kwanza, tulifanyaga uhalifu sehemu moja inaitwa Kariakoo kwa msanii mkubwa tu wa Bongo Flava. Tulienda kufanya uhalifu kwa japokuwa siwezi kumtaja, lakini ni msanii mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa, nikisema mkubwa ni mkubwa East Africa. Tulienda kufanya uhalifu kwao. Lakini kwa bahati nzuri pia alitusamee, kwa sababu alijua pia kama ni sisi. Kwa hiyo alitusamee kwa sababu nilikuwa na kiupande fulani nilikuwa najuana naye, nilikuwa na ukaribu naye. Ushaona, na pia kazi yangu alikuwa anajua. Kwa hiyo sasa baada ya kuona ile tukio limetokea kwake alijua kabisa kama ni mimi ndio nitakuwa nimefanya. Kwa hiyo tulienda tulimwomba msamaha, vitu kama hivyo vikaisha, akatusamee fresh. Ushaona, hicho kitu cha kwanza ambacho siwezi kukisahau. Na kitu cha pili, baada ya kukamatwa mara yangu ya kwanza, kwa sababu toka nianze kazi zangu nilikamatwa mara moja tu. Ndio siku ambayo nilikamatwa na raia, ndio nikapigwa. Nikapigwa ikawa nusu ya kufa.
Na ilikuwaje?
Ilikuwaje mpaka kukamatwa?
Mpaka kukamata.
Hiyo nilikuwa nimeiba, ilikuwa asubuhi. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumamosi. Ilikuwa asubuhi kama saa 1 hivi. Kuna mdada nilitoka asubuhi, niliamka asubuhi yani saa 12 kwa ajili ya kuwavizia wale ambao wanaenda makazini. Kwa hiyo kuna mdada alikuwa anapita, kwa baada ya kupita nikamlia lada.
Wapi?
Hiyo ilikuwa sehemu moja inaitwa maeneo ya veterinary.
Ndio.
Kwa hiyo nikamlia lada, baada ya kumuona amekaa sawa, nilikuwa namfuata nyuma nyuma. Kwa hiyo baada ya kuona kivuli yule, baada ya kugeuka nikampiga kofi. Kwa hiyo baada ya kumpiga kofi nikajua ile simu, nikaanza kukimbia. Kwa hiyo baada ya kukimbia, yani tulikuwa tumeongozana, ni yeye yuko mbele, mimi nipo nyuma.
Ulimpiga kofi kivipi?
Ushaona? Lakini sasa unajua kibinadamu kuna maisha fulani unasikia vile kuna mtu ananifuata nyuma. Kwa hiyo sasa katika kugeuka aliona kivuli nyuma. Kwa hiyo baada ya kuona kivuli wakati anageuka ndo pale pale mimi nilipompiga kofi la uso. Kwa hiyo nilipompiga kofi, kwa sababu ile kofi unampiga mradi yani unakuwa kama unamtia wazimu yani mawenge. Kwa hiyo sasa ukishampiga vile mtu mwingine unakutana kadi chini yani, kwa hata ile nguvu ya kuita mwizi mtu anakuwa hana. Ushaona? Kwa hiyo sasa baada ya kumpiga nahisi timing ilikuwa sio nzuri.
Na ufundi unavyotakiwa umpige iweje?
Yani pale hamna ufundi, ila tu ufundi ni power ambayo utakayoitoa, hiyo ndio ufundi wako. Kwa sababu ukisema umpige kidogo sasa ndo kama anapata nguvu ya kuita mwizi, ndo kama mimi siku hiyo ilivyotokea. Kwa hiyo ilikuwa sijampiga ile kisasa kwa sababu na pia sehemu za kulenga ni sehemu za macho. Kwa hiyo ukishampiga ile sehemu za macho anakuwa anapata mawenge, kwa hiyo anakuwa anakaa chini, kwa mpaka akija kukaa sawa wewe unakuwa upo, ushafika mbali. Kwa hiyo sasa mimi katika kukosea nilivyochukua ile simu wakati nakimbia, yule akawa anakimbiza naye nyuma huko akipiga kelele mwizi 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 mwizi. Kwa hiyo ndo watu ndo walipoamka ndo walipoanza kuniandamishia.
Baada ya hapo,
Baada ya hapo nilikimbia umbali mrefu sana, ni mpaka wenyewe yani wao wenyewe kwanza yani walikuwa kuna watu wengine ambao nimetoka nao yani ilikuwa tumewaacha, ambao tumetoka nao kule nyuma wakati ananikimbiza tumewaacha. Kwa hiyo asilimia ambao walionikamata yani wale asilimia nyingi yani ni watu wapya ambao wameanza kufikia yani huko sehemu ambapo nilipofikia, watu wapya ndio ambao walikamata. Lakini kule tulikimbizana kule kwa sababu mazoezi pia nilikuwa nafanya. Kwa nafanya mazoezi kwa ajili ya mbio, kuweka mwili sawa pia. Kwa sababu muda mwingine unakuta katika kazi hivyo ukienda kumkaba mtu, mtu mwingine anajiweza maana mtu ana mazoezi. Kwa hiyo anakubadilikia. Kwa hiyo sasa mnaweza mkasimama pale tumbili. So kwa hiyo akishafanikiwa kukupiga, kwa hiyo inamaanisha yani wewe mwenyewe yani maisha yako yanaweza kawa hatarini, kwa sababu sasa kupiga kelele ya mwizi, kwa hiyo utakuwa umetaitiwa. Kwa hiyo sasa ukishakuwa upo kimwili yani upo kimazoezi upo vizuri, kwa hiyo una uwezo unamkalisha yule mtu ukipigana naye, unamlaza na unaweza kufanya kitu chochote ambacho unachoweza kufanya. Kwa hiyo baada ya kukimbizwa, baada ya kukamatwa nilipigwa sana, nakumbuka. Nilipigwa nikaja mara ya mwisho nikapigwa panga la kichogo. Yaani ile panga kwa sababu nilikuwa baada ya kupigwa jiwe mara kwanza nililala chini. Ila kitu
yaani baada ya kukimbiza ilikuwaje? Yaani hapa katikati mpaka kufika kukamatwa sasa na kuanza kupigwa.
baada wale kule wengine kushindwa, kuna wengine ambao walirudia njiani. Umeona, ambao hawana mazoezi walirudia njiani. Lakini kuna wawili ndio ambao kidogo nao walikuwa na mazoezi, alafu pia ni wakubwa kidogo wamepanda hewani. Hao ndio ambao walifanikiwa ni kunikimbiza mpaka mimi nikakamatwa. Lakini baada ya kukamatwa nilitegeshewa mguu kwa sababu mimi niko mbele wao wapo nyuma. Kwa hiyo yule wa nyuma alinitegeshea. Baada ya kunitegeshea mguu nikajikwaa nikadondoka chini. Kwa hiyo baada ya kudondoka tu pale, yule mwingine alivyofika alifika na jiwe. Kwa hiyo baada ya kunipiga jiwe nikawa nimeenda down chini. Baada ya kwenda chini wakawa wananiburuza sasa. Kuniburuza huku na huku. Wengine wakawa na mawe kule juu wakawa wananipiga pale chini. Baada ya kunipiga mimi nikanyanyuka, nikapata upenyo kwanza, nikakimbia, kukimbia wakaja wakanikamata tena. Baada ya kunikamata tena wakanirudisha, wakanipiga hapo kunipiga. Baada hapo ndo wakati nataka kunyanyuka ndo kuna mtu mwingine naye alikuwa amekuja na panga. Kwa hiyo kuja na panga ile wakati nanyanyuka tu mimi yule kupiga panga ikanikuta hapa kwenye eneo la kichogo. Ushaona?
Na uliwahi kumbuka ulionyesha.
Na alama nayo hapa hadi leo. Kwa hiyo baada ya kupiga mwili yani ukawa umesisimka. Yani kama vile damu imeganda ikawa itembei, mwili wote ukawa baridi. Lakini nikasema au kitu ambacho watu wanakiogopaga wezi, yani katika kupigwa ile kulala chini. Kwa sababu ukishakubali kulala chini yani hauwezi kupona kwa kweli. Ndio maana yani mtu unakuta Anajitahidi yani umpige yani, lakini mtu kasimama yuko stand up. Kwa sababu anajua akiwa amelala chini udhaifu ndio unaopatikana pale. Kwa hiyo baada piga mimi nikajitahidi pia nikasema hapa siwezi kwenda chini, sikubali kwenda chini kwa sababu najua nikienda chini hapa nitakuwa sinyanyuki hapa, nitakuwa siponi. Kwa hiyo baada ya kunyanyuka sasa wenzangu kuna mtu mmoja pale ambaye alikuwa ananijua. Baada ya kuona yule si Msala anapigwa, kwa sababu alikuwa na jina alikuwa ananiita Msala. Yule si Msala anapigwa, ikabidi atoke akawahi kule maskani. Kwenda maskani akawaambia wauni wakatoka kule na mapikipiki wakawa wanakuja. Baada ya kutoka pale yule kutoa taarifa pale akaenda hadi nyumbani. Kwenda nyumbani hadi kwa mama yangu akampa taarifa na yeye. Baada ya kumpa taarifa mama akapandisha pikipiki akawa anawahi sasa anakuja kwa eneo la tukio. Lakini mpaka wao wanafika huko eneo la tukio mama anakuta tayari mimi nishatolewa, kwa sababu wale wauni wangu wengine waliwahi kufika. Kwa baada wengine baada kuona tu mapikipiki yanaingia wakajua kabisa bwana wenzao wanakuja. Kwa hiyo watu wakasambaratika, ndio wakanipandisha kwenye pikipiki ndio tukarudi hadi nyumbani. Tukafika nyumbani wakaninyoa pale nywele, wakaniacha kipara kwa sababu nilikuwa sitamaniki yani kichwani, usoni. Kwa baada ya kuninyoa wakanichukua, kwa sasa hapa inabidi uende hospitali, si unajua. Kwa hiyo nikakaa pale mara kidogo ndo mama akarudi naye kufika. Baada ya mama kufika pale akaja na yule mtu ambaye alikuwa yani yule nilomuibia akaja naye. Baada ya kuja naye anamwambia kweli una hakika kakuibia? Kaniibia ndio simu yangu ilikuwa rangi ya blue. Umeona? Mimi nakataa bado hadi muda huo, naambia mimi nimekuibia, mimi sijakuibia, mpaka nikawa nataka kunyanyuka kabisa nini nimpige nilete fujo. Wakawa nikiwa wananizuia bwana basi acha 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 nini nini. Umeona? Lakini baada hapo akamwambia basi dada inabidi kesho ndo uje, sawa? Kwa sababu pale walikuwa wanajua kabisa kama kule sehemu hawezi kufika kutokana na vichochoro vingi. Kwa hiyo sasa baada ya kumchukua kumpandisha pikipiki wakamrudisha hadi kule eneo la tukio alipokuwepo. Baada ya kumrudisha kule sasa akamwambia kwamba kesho utajitahidi uje pale, kama utakuwa na mtu wako labda kama utakuwa na mtu wako wa karibu au vipi, kesho njoo ili mradi tujue simu yako unaipata vipi. Lakini toka siku hiyo hajaja kwa sababu na naamini alikuja ila njia tukapotea kwa sababu vichochoro vingi. Kwa hiyo ndio maana wakamwacha, wakajua kabisa kama huyu tunamwacha lakini hawezi kurudi, yani njia hawezi kuijua. Kwa hiyo kawa ndio hivyo. Baada ya hapo kufanywa matibabu nikaenda hospitali nikafanywa matibabu. Baada ya kufanywa matibabu nikarudi.
Sasa hapo hapo katika yani kwa maana dada haki yake alinyimwa hakupata. Sasa katika hivyo ni mzazi naye alishiriki au wahuni au wenzio ndo waliomfanya kumpoteza?
Hapana, hiyo ni wauni, lakini mama alikuwa ana nia kumlipa. Anakuwa na nia kumlipa na akasema kama mimi nitajitolea nitampa mimi hata kama wewe hauna. Kwa hiyo muache tu aje kesho, akija mimi nitaonana naye nitampa. Lakini wauni wakati wanamrudisha, kwa sababu alikuwa anamrudisha naye anapandisha pikipiki naye ni mmoja kati ya mwenzangu. Kwa hiyo baada wakati anamrudisha akampitisha vichochoro vingi, yani ili mradi kesho akija asikumbuke zile njia. Kwa hiyo sasa hiyo ndio hapo alipompoteza.
Baada ya hapo kufika nyumbani na ukiwa umeumia umepigwa, kwa upande wa hospitali sasa, maana hospitali lazima uwe na P3 ya polisi ndio utibiwe. Ilikuwaje?
Ile bwana nashukuru wenzangu walichangisha, wauni walichangisha, ilipatikana pale 68,000. Ilipatikana 68,000, nikaenda nikapigwa x-ray. Baada ya kupigwa x-ray,
Hospitali walikupokeaje bila P3 ya polisi?
kwa kweli pale nilipofika mimi maongezi mengi sijaongea, ila kuna mtu ndo alikuwa ambaye anaongea, alikuwa kiongozi kwa tuna blaza yetu.
Yaani kwa maana wewe ulikuwa umeshuhudia matibabu, hujui kilichoendelea.
Yani kilichoendelea pale sitajua waliongea nini. Lakini baada ya kufika tu pale tu akamaanisha tu bana mgonjwa wenyewe ndio huyu, ndio huyu, basi mpelekeni kile chumba. Kwa hiyo nikaingizwa katika chumba. Baada ya kuingizwa katika kile chumba nikaanza kuwekewa dawa, nikaanza matibabu kwa sababu mkono pia nao ulikuwa umevunjika. Yaani ulikuwa umepinda kabisa. Umeona? Kwa kufika pale kupigwa x-ray, kaangalia mkono, akasema mkono haujavunjika ila umeteuka, yani umejiachia. Kwa hiyo katika kuwekwa sawa. Na pia kichwani pale nikashonwa nyuzi 8 zile. 8 au 7 hivi nadhani.
Matukio hayo yote unakadiria labda mpaka sasa hivi imeshafika miaka mingapi? Yaani tangia uanze hayo matukio mpaka unaacha. Maana tutaenda hapa sababu ya kutoka katika hayo makundi na kurudi kukumrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kuwa kijana mwema kutoka katika hanasa za makundi ya kihalifu na kuwa mwema mpaka sasa hivi ambapo mimi nimekukuta pia katika mazingira ya wema, sababu sisi Ustadh Shafii Online TV tulitembelea Mtwara na bahati tulikukuta wewe Mtwara ukiwa katika mazingira hayo hayo ya dini, katika kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa naam, wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wetu wa channel yetu pendwa ya Ustadh Shafii Online TV, bado tupo na Ustadh Shaban au Sheikh Shaban akituelezea mkasa ambao umemtokea katika maisha yake. Anafikiri pia jamii itajifunza mengi kupitia huu mkasa wa ndugu yetu Shaban. Lakini naendelea kukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuendelea kufuatilia channel yetu pendwa ya Ustadh Shafii Online TV. Kwa maelezo ya ziada ama kama unahitaji dua, unataka dawa zetu, mafuta yetu maarufu, mafuta ya panguso, namba zetu zipo juu ya screen hapo, utatupigia ama naweza nikazitaja. Kwa wale waliokuwepo nje ya nchi wanaweza kuanza na alama ya jumlisha 255 713 59 60 30 ama 2 ama alama ya jumlisha 255 716 74 74 59 0713 59 60 30 ama 0716 74 74 59. Utapata dua kutoka katika ofisi yetu, ama kwa matatizo mbalimbali ambao wanasumbuliwa na maradhi mbalimbali, pia tunazo dawa mbalimbali ambazo tunauza hapa ofisini kwetu, na pia bila kusahau kwa yale mafuta yetu maarufu ya panguso yapo hapo juu ya video utayaona. Pia unaweza kujipatia kwa bei nafuu ya shilingi 10,000. Sheikh Shaban, baada kutoka hospitali ilikuwaje?
Baada ya kutoka hospitali nikafikishwa nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani nimekaa pale, lakini nilikopo wananizingatia. Wanakuja pale wanaletea matunda, wanaletea pesa vile vile, na wao wakiingia kazini wakirudi wanaletea pesa vile vile. Zenyewe wanaziita pesa za pole. Nakwambia bwana pole, bahati mbaya bwana, ajali kazini nini, wananipa moyo. Kwa hiyo baada ya kutoka nikakaa kama wiki, hapana, nikakaa kama mwezi. Baada ya kukaa kama mwezi hivi kidogo, hali yangu ikawa iko sawa, ila tu mkono ndo kawa bado pio pio iko bado halijatoka, sijatolewa. Kwa hiyo pio pio nilikaa nalo kama miezi mitatu. Miezi mitatu, lakini baadaye kwenda kutolewa ikawa bado haijanyooka mkono. Ushaona? Ikabidi tutumie dawa za asili, za tiba za asili. Kuna mzee hivi tukampigia simu, umeona, baada ya kupiga simu akaja akawa anatumia dawa za kinini sasa za kisuna katika kuninyoosha, kuniweka sawa, kuniweka sawa. Akaja akanipa tena miezi miwili tena mbele. Kwa hiyo ikawa jumla miezi mitano. Ikafika mwezi wa 5 ukawa kidogo nimepona, lakini bado ukawa hujanyoka vizuri. Na hadi leo hii yani ukiangalia ni kwa makini bado hujanyoka vizuri, yani kama bado una hitilafu. Kwa sababu pia mkono huu unakumbuka nilivyokuwa mdogo, nishawahi kuangukaga kutoka juu ya mti hadi chini, nikafikia mkono huu. Kwa hiyo ulikuwa na hitilafu mara mbili, umepata hitilafu mara mbili pia. Kwa hiyo shapoa.
Baada ya kutuelezea mkasa wako wa maisha, maana kila mtu katika maisha ana historia yake. Kila mtu ana historia yake. Wengine ana historia mbaya ya maisha tangia utoto wao mpaka walipofikia, yani mpaka ukuaji wao, na historia mbaya ya maisha. Lakini pia wengine wana historia nzuri katika ukuaji wako. Lakini wewe katika ukuaji wako historia yako sio nzuri, ila pole sana. Yote Mungu kapanga, lakini huwezi kujua hikma zake mpaka kufikia hapa. Sasa turudi labda kilichokurudisha katika wema, tuseme katika njia sahihi, kurudi katika kuwa na tabia nzuri zile, na pia kukumbuka dini yako, yani kwa maana kurudi katika njia ya sahihi ya dini. Kipi ambacho kimekushawishi au tukio gani ambayo wewe ambayo lilikuingia katika nafsi yako ukasema hichi ninachokifanya sio sahihi, Niachane nacho nifanye hiki. Kipi sasa kilikushawishi au kipi ulikikumbuka mpaka kuingia hofu katika moyo wako na kuacha yale ambayo ulikuwa unayafanya na kurudi katika mambo ya kheri, mambo mazuri?
Yani kitu ambacho kilichonishawishi au kitu kilichonifanya kikubwa mpaka niweze kutoka kuachana na mambo hayo mabaya, makundi mabaya, nilikutana na Sheikh Swaleh Al-Badawi. Baada ya kukutana naye alikuwa katika mihadhara ya Kiislamu. Kwa hiyo baada ya kukutana naye, baada ya kumuona, kwa kweli nilipendezewa na ile kazi alizokuwa anazifanya, kwa kwenda kuwasaidia watu, vile kwa akisoma dua watu watakavyokuwa wanapandisha, umeona atakavyosema kwamba matatizo ya watu, yani anakuwa anayaona matatizo ya watu. Kwa hiyo nilivutiwa kwa njia ile, na pia mawazo yangu yalinenda mbali, nikasema kama ingekuwa labda ndo mimi, au nikasema labda natamani kama mimi ningekuwa ndo yeye, ushaona. Kwa hiyo zile kazi ambazo niliziona alizokuwa anakizifanya za kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zilinivutia siku ya kwanza kumuona.
Sasa kulingana na mazingira yako wewe, yani tuseme mazingira yalikuwa ya kihuni,
Ndio.
ni kipi ambacho wewe kimekupelekea mpaka kwenda kwenye mihadhara? Labda wakati unafanya matukio ulikuwa na imani, ama ulikuwa unafanya matukio pia ulikuwa na imani, ilitokea tu labda ulipita tu kwenye mihadhara ndio ukasikia au ukaona matukio ukashawishika kwenda kukaa na wewe kusikiliza? Ilikuwaje yani? Kwa sababu mazingira yako yalikuwa kihuni, umeenda kule kufanya nini? Na ilikuwa sehemu gani na mazingira gani na kipi kilikushawishi?
Kwa sababu sehemu aliyokuwa anafanya muhadhara ilikuwa ni karibu na maskani kwetu. Ilikuwa ni karibu kule kule Mikoroshini, kuna sehemu moja inaitwa TP. Ndio ilikuwa maskani kwangu. Kwa hiyo tulikopo pale na yeye alifanya muhadhara kwa nyuma, kulikuwa kuna kiwanja hapo. Ndio alikuwa anafanya muhadhara hapo. Kwa hiyo baada ya kufanya muhadhara pale ilikuwa vipaza sauti vinafika tunavisikia. Kwa hiyo yale maneno alikuwa anaongea, vile vitendo alivyokuwa akivifanya kule, yale mambo alikuwa akiyafanya yote pale huku tunasikia. Ushaona, kwa sababu sio mbali. Kwa hiyo sasa yale maneno ndio yaliniingia, na pia nikatamani nikashawishika mradi nimuone. Kwa sababu tulisikia matangazo yake kama sio atakuja pale kufanya sijui dua nini. Kwa hiyo tulikuwa sijawahi kwenda. Kwa hiyo baada ya kusikia yale maneno na maongezi vile alikuwa anaongea, ndio nishawishika kwamba nitoke niende nikamwangalie. Kwa hiyo baada ya kwenda pale kumwangalia, nikamkuta amevaa vizuri kanzu, amependeza. Kwa hiyo mimi nikavutiwa, nikaingiwa kama vile na wivu fulani, ila ni Mungu naye katika njia ya kukubadilisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kila kitu kina sababu. Na pia mtu katika kuingia katika masuala mabaya kuna sababu, na pia katika kutoka pia kuna sababu yake. Kwa hiyo nadhani Mwenyezi Mungu ameniwekea sababu yangu pia ni kuwa Swaleh Al-Badawi ndio aweze kuwa sababu yangu pia kutoka. Kwa hiyo baada ya kumuona nikavutiwa, lakini sehemu alipofikia ama hiyo ofisi yake ilipokuwepo ni karibu na nyumbani kwetu ndipo kwa nakaa. Kwa hiyo baada ya kusikia kama yupo karibu na pale, nikikabidi niende. Baada ya kwenda pale nikaomba nafasi ya kuonana naye. Baada ya kuomba nafasi ya kuonana naye, wale kwanza kwa sababu walikuwa wananijua tabia yangu jinsi nilivyo. Kwa hiyo alikuwa hakutaka nionane naye kirahisi kiwepesi. Kwa hiyo baada ya kunikatalia pale, baada ya kunipiga Kiswahili, mimi nikabidi nitoke, nikarudi. Baada ya kurudi sasa nikakaa nikavizia, baadaye walikuwa na dua pale ofisini. Kwa hiyo kulikuwa kuna viatu pale nje. Kwa hiyo wale wageni waliofika pale wote walikuwa wamevua viatu nje, wameviacha pale, na viatu vya shehe vilikuwepo. Kwa hiyo nikafikiria, nikasema hapa njia rahisi ya kuonana naye lazima kwanza nivipitie hivi viatu, kwanza nivichukue viatu vyote ili mradi nipate njia. Sio ni akili tu, tunajua ili mradi
Upeo tu Allah amekupa ufanye
yani upeo. Kwa hiyo baada ya kufika pale nikavichukua vile viatu vyote, nikavitia katika mfuko, nikaondoka navyo. Baada ya kuondoka navyo nikasubiri, nikasema, nikaulizia, nikaambiwa kwamba saa 11:30 ndo anamaliza dua. Kwa hiyo nikasubiri saa 11:30 ile alipomaliza, mimi nikasubiri kama saa 12 kamili mimi nikaenda pale. Baada ya kwenda sasa nikakuta wale watu wote wapo nje wamesimama pamoja na shehe wanatafakari sasa viatu vimekwenda wapi, viatu vimeibiwa, tumeibiwa. Kwa hiyo sasa baada pale mimi ndo nikapata nafasi sasa nikaenda kwa shehe. Nikamfuata, nikamwambia bana samahani, nikamsalimia. Baada ya kumsalimia akaniambia kwamba wewe unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa fulani fulani.
Nikamwambia usipate tabu shehe ya kutafuta vitu vyenu, ile vitu mimi ndo ninavyo, viatu vyote nimechukua kwa sababu nilikuwa na shida kwa na wewe, ila nilikuja hapa vijana wako wakanizuia. Kwa hiyo sasa nikasema nifanye njia hii ili mradi niweze kupata, yani kiwepesi. Umeona? Kwa hiyo sasa nikasema kwamba hii ndio itakuwa njia nyepesi ya kuonana na wewe. Kwa hiyo nashukuru pia nimeonana na wewe. Kwa hiyo mimi cha kufanya, mimi nahitaji tena maongezi yangu, nataka unisikilize, lakini pia viatu vyenu namwagiza mtu hapa naenda kuwachukulieni. Kwa hiyo usijali shehe, swali sawa. Nikamwagiza mtu akaenda akachukua vile viatu vikaletwa. Baada ya kuletwa kila mtu akachukua viatu vyake wakaondoka, mimi nikabaki na shehe. Nikaanza kumuelezea. Baada ya kumuelezea hivyo ilivyofika saa 1 ile nikawa tayari nishamaliza. Mpaka saa 1 nikawa tayari nishamuelezea matukio yote yaliyopita.
Ya kukutana naye mkazungumza mpaka saa 1. Yeye alipokeaje labda kuhusu wewe, na ulimwambia nini au ulimuomba nini? Ulimuomba nini na yeye alipokeaje?
Kitu kikubwa kwanza nilichomuomba, nilimuomba kwamba mimi niweze kuwa naye ili niweze kufuatana naye katika mihadhara, katika mikutano ambayo yeye anayofanya, niweze kuwa naye na pia niweze, yani mimi ndo niwe kijana wake, ili mradi yani kitu chochote atakachokihitaji mimi ndo nifanye. Akitaka masuala ya kupiga pasi, masuala ya kufua, masuala ya akitaka chakula, masuala nini, yani kila kitu nifanye mimi, ili mradi tu niwe karibu naye ili niweze kubadilika na niweze kupata imani zaidi. Na lakini pia naye ni katika kumhadisia, katika kupokea alipokea vizuri, na pia alisikitika ikiwa kama ni binadamu na ikiwa pia kama ni mzazi, kwa sababu anajua matukio na pia anajua ujana una mambo mengi. Kwa hiyo alipokea tu vizuri na akasema kwamba, akaahidi kwamba atanisaidia na atakuwepo na mimi pia kuanzia 1 mpaka Z. Ushaona? Kwa hiyo baada hapo tukatoka tukaenda mpaka kwa mzazi wangu nyumbani. Baada ya kwenda kwanza mama hakuamini. Baada ya kukutana naye hakuamini, akasema kwamba basi sawa, kama ndio hivyo basi na mimi pia nakuachia wewe. Umeona? Kama akifa utanipa taarifa, utamzika tu huko huko. Kama akipata tatizo lolote basi yani wewe ndio utakuwa ndo mzazi wake kuanzia leo, kwa sababu mimi mwenyewe nahisi yani akiwepo huku, kwa sababu hadi mamangu yani amepata ugonjwa wa pressure ni kwa ajili yangu mimi. Alikuwa na pressure, lakini alipata pressure kwa ajili yangu mimi, kwa sababu alikuwa akikaa akisikia tukio baba mwizi kauliwa, anakuwa na wasiwasi, anafikiria huyo ni nani, umeona, atakuwa mwanangu au vipi, umeona. Kwa hiyo alipata pressure kwa design hiyo. Kwa hiyo baada ya kufika pale mama naye alipokea vizuri, alimpokea vizuri shehe, na akasema kwamba kikubwa alichokisema kwamba kuwa naye, kama kifa utanipa taarifa, huyo ni wako, wewe fanya utakavyotaka wewe, yani wewe muagize mtume utakavyotaka wewe, akikosea muadhibu. Kwa hiyo baada hapo ndo nikakabidhiwa sasa na shehe rasmi, na siku ya pili yake tukatoka, akanipeleka sehemu moja pale Magomeni nadhani pale kunaitwa Kanzu Land. Akanipeleka pale akanunulia kanzu tano nakumbuka, akanunulia kanzu tano mpya, akanunulia na viatu pamoja na kofia. Akanambia kuanzia leo tutakuwa wote. Kwa hiyo ndo likawa wote sasa, naenda mimi nampigia pasi, mimi ndo kwa kijana wake akitaka maji pale wakati anasoma dua, mimi ndo naenda kuchukulia, akitaka chakula. Kwa mpaka leo najua ni yeye chakula ambacho anachokitumia yeye chakula gani, najua bwana muda huu anafanya nini, najua muda huu anapatikana, muda huu hapatikani. Kwa hiyo ndo hivyo jinsi ilivyotokea mpaka kubadilika.
Na swala la kujifundisha elimu, kwanza katika umri wako, katika ukuaji wako, uliwahi kupitia madrasa?
Kwa kweli naweza kusema nimepitia na sijapitia, kwa sababu mama alinipeleka madrasa, lakini nakumbuka katika kumbukumbu yangu yani madrasa katika siku zote, yani katika miezi miwili nakumbuka nimehudhuria siku 2 au siku 3 madrasa.
Yaani ndani ya miezi miwili labda utaenda skuli.
Ndani ya miezi miwili, sio naweza nilienda siku 2 au siku 3 kama sikosei, lakini izidi siku 3 ndio siku ambayo nimehudhuria, yani nikawa mwanzo mwisho.
Na baada ya kuchukua Sheikh Swaleh Badawi, vipi kuhusu elimu? Unasoma ama ipo vipi?
Baada ya kunichukua kweli, kwa sababu hatujakurupuka kwanza. Kwanza alianza kunifundisha masuala mengi, kuninasihi, kunipa nasaha kwamba dunia bwana inaenda hivi, siku ya mwisho kuna moto nini, akaanza kunipa imani kwanza. Baada hapo sasa Ndo akaanza kunifundisha kidogo kidogo, akaniuliza bwana, unaijua sura gani? Nikamwambia mimi najua tu bwana alifu, alifataa ndio mwisho wangu, hiyo zingine hizo za kuendelea sijui, na alhamdu tu ndo najua.
Baada ya kukutana na Sheikh Swaleh na kukuchukua na kukubadilisha, kukuweka katika mazingira ya dini, labda nasaha zako kwa vijana ambao mpaka sasa hivi bado wapo kwenye hayo makundi ya uhalifu na wengine ndio wanafikiria kuingia katika makundi ya uhalifu, nasaha zako ulikuwa unawaambia vipi?
Kwanza nachowasihi vijana wenzangu kwamba haya ni maisha, na pia maisha hayo tuliokuwa nayo sasa hivi maisha ni mafupi sana, kwa sababu muda mwingine nao unakuta vifo tunatembea navyo tumevishikilia mkononi. Kwa hiyo ile mpaka sijui mtu umepigwa sijui mpaka kifaa labda cha kupigwa au kifaa labda cha kulogwa sijui. Sasa hivi hamna hiyo. Sasa hivi unaweza ukashangaa tu umekaa ghafla umauti unakukuta hapo hapo. Kwa hiyo ni maisha ni mafupi. Kwa hiyo kama maisha ni mafupi, tunajijengea mali gani ambayo siku ya mwisho tutaenda kulingana nayo, au tutaenda na jibu gani siku ya mwisho? Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza ambacho inabidi ufikirie, na kitu gani ambacho mimi ninacholingia ambacho hata ikifika siku ya leo kama ikitokea nimekufa, basi nalo jibu ambalo zuri la kwenda kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba labda mimi nimemlea yatima, au labda mimi nimetengeneza msikiti, au mimi nimefanya sadaka, nimefanya hivi. Una kitu gani ambacho cha kuingia? Ukifikiria hivyo, basi nadhani utakuwa ni mwenye kubadilika pia na kujua kwamba mambo ambayo unayoyafanya kwa muda huo sio mazuri. Kwa hiyo ninachowasihi kwamba tubadilike, na pia maisha ni mafupi haya, na pia mambo ambayo tunafanya, mambo mabaya, mambo ya uhalifu, mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia na mwisho wake. Lakini pia ninachowasihi turudi kwa Mwenyezi Mungu, na pia tufanye ibada, tufanye sadaka, tuwasaidie mayatima, na pia tuitengeneze ama tuzidi kuidumisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dini ya haki ya Uislamu.
Wito wako kwa serikali ni upi juu ya kudhibiti makundi ya uhalifu na amani tuliyoko nao hapa nchini kwetu?
Mimi kwa wito wangu wa serikali ninachoambia ama ninachowasihi kwamba, na pia ninachowakumbusha, kwa sababu watu wafundishi serikali kazi yao wanaijua, ila tu ninachowasihi na kuwakumbusha kwamba wazidi kuitengeneza amani na pia wazidi kuwekea ulinzi, kwa sababu sehemu nyingi pia wanahitaji ulinzi pia, kwa sababu matukio yanafanyika sehemu nyingi, na pia watu wapo wengi, na pia wauni wapo ni wengi pia. Kwa hiyo kitu kikubwa ninachoambia ama ninachowasihi serikali yangu wazidi kuidumisha amani, na pia ulinzi uzidi, ulinzi madhubuti, na pia ikiwezekana ulinzi pia waipeleke hadi katika mitaa, kwa sababu katika mitaa ndio inamaanisha hao walinzi shirikishi pia, kwa sababu nao pia wana faida yao katika ulinzi wa usiku ile pia wanasaidia.
Shirikishi.
Kwa hiyo na pia serikali yangu pia naiamini, kwa sababu mpaka leo hii Tanzania tupo na amani, tunaweza kukaa kama hivi, tunahojiana vizuri, tunafanya mambo yetu, kwa sababu nchi nyingine pia wanashindwa kufanya mambo yao kutokana na amani hakuna, amani imetoweka. Umeona bwana, damu zinamwagika kwa wingi. Kwa hiyo sisi tunashukuru pia, tunajivunia katika nchi yetu ya Tanzania tuna amani, na pia tunawashukuru wanajeshi, umeona, wa usalama wa taifa, wanailinda vizuri taifa letu. Kwa hiyo ninachoombea pia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa wazidi kuwapa upeo na wazidi pia kuwapa nguvu ya kuweza kutulinda sisi wakazi wa Tanzania kama hivyo.
Na mwisho Sheikh Shaban, labda kwa upande wa maisha yako, umesema uko na Sheikh Swaleh Al-Badawi, lakini kwa upande wa maisha yako unayaonaje?
Ndio.
Yani kwa maana labda sasa hivi umeshafikia umri wa kuoa, labda ushakuwa tayari kuoa ama bado, labda kimaisha au kivipi yani, au uko tayari kuoa, yani maisha yako mwenyewe, labda una biashara, una hivi, yakoje maisha yako,
Kwanza naweza kusema bado sijafikia katika yale maisha ya kusema nimefikia labda ambapo napataka, hapana.
kuwa na familia?
Lakini naweza kusema Sheikh Swaleh Al-Badawi amenisaidia, amenifikisha pale ambapo nilipokuwa napataka mimi, lakini sijampa mzigo mkubwa wa kusema eti kwamba anisaidie mimi anilee kama mwanae sijui vipi, hapana, sijampa mzigo mkubwa. Lakini nashukuru Mungu kuna mambo mengine sehemu nyingine anajiongeza kunisaidia mwenyewe bila mwenyewe kumshirikisha, kwa sababu yeye pia ni mtu mzima, anajielewa, anajua kabisa kama hapa ana shida au ya kitu fulani, ila hawezi kuniambia. Kwa hiyo mwenyewe anajiongeza. Kwa hiyo kwa hilo namshukuru. Lakini natarajia, nahitaji kuoa pia, nahitaji na natamani pia niwe na familia, na pia natamani niwe na kazi yangu mwenyewe ambayo nitakokuwa nafanya, ili mradi ya kuweza kuniskoti na kuniongoza katika maisha yangu mimi na familia zangu. Kwa hiyo nahitaji pia nipate kazi au biashara, na pia nahitaji kuoa pia, ila kutokana kwenye mazingira labda ya kipato ndo ambapo yanagharimu. Lakini natamani pia nifike na familia yangu, natamani nioe. Hata sasa hivi nikitokea kama labda nakamilisha ratiba zote za kuoa, mimi niko tayari sasa hivi kuoa. Na pia kama hata ikitokea kwamba sasa hivi nakabidhiwa labda kipato labda kwa ajili ya kazi au biashara nijikimu, basi mimi nipo tayari pia.
Na kwa upande wa mzazi labda sasa kwenye huduma sasa hivi zikoje?
Upande wa mamangu, upande wa mamangu pia bado ananitegemea mimi. Kwa hiyo mimi ambacho nachokipata huku ninapotoka kwa shehe, basi ndio kitu ambacho nakifikisha pia kwa mamangu. Kwa hiyo kitu kidogo ambacho nachokipata huku nagawana na mamangu pamoja na wadogo zangu.
Naam, wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa channel yetu pendwa ya Ustadh Shafii Online TV, tulikuwa na kijana wetu ama Ustadh Shaban akielezea mkasa uliomkuta katika maisha yake. Kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na kama tulivyomsikia, Sheikh Shaban anahitaji kuoa, anahitaji kuwa na maisha yake, lakini kipato chake bado. Kwa hiyo kwa mwangaliaji yeyote atakayeguswa na hili, basi anaweza kutupigia kupitia namba zetu zilizokuwepo juu ya video yetu, ama naweza kuzitaja. Kwa wale kuwepo nje ya nchi wanaweza kuanza na alama ya jumlisha 255 713 59 60 30, ama alama ya jumlisha 255 716 74 74 59, zipo juu ya skrini hapo. Pia tunawakumbusha kwa wale wafuatiliaji wa tiba na dua, tuna mafuta yetu pendwa ya panguso yapo, yanapatikana kwa shilingi 10,000, na pia dawa nyingine mbalimbali unaweza ukatupigia pia ukazipata, ama ukafika ofisini kwetu. Ofisi zetu zipo Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni kwa Azizi Ali. Ukishuka pale Mtoni kwa Azizi Ali, sema tu unaenda unataka kwenda mtaa wa Mapinduzi ama kwa Ustadh Shafi, unaweza ukafika. Na nafikiri tumehitimisha kipindi chetu na Sheikh Shaban, inshallah karibu sana.
Asante sana.
Na kwa wale watao Sheikh Shaban karibu sana.
Asante sana, shukrani, shukrani.
Na kwa wale watakaomhitaji basi Sheikh Shaban mnaweza mkatupigia namba zetu hizo, inshallah mtampata. Lakini pia Sheikh Shaban, ningetanguliza pole sana kwa changamoto ulizozipitia.
Asante sana, shukrani ndugu yangu, shukrani. Nashukuru sana na nimepoa, na pia naweza kusema pia ile ni ilikuwa ni kama fundisho, ilikuwa ni fundisho na pia ni katika ujana pia niseme.
Na neno la mwisho kwa watazamaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV.
Neno la mwisho, kwanza nawapenda sana, na pia nimefurahi leo kufikia katika ofisi zenu hapa za Ustadh Shafii Online TV, na pia ninachowasihi tu ndugu zangu watazamaji kwamba msisahau kusubscribe, kushare, kulike pia na pia kucomment, kwa sababu mawazo yenu pia ni moja ya ufumbuzi kama sehemu ambapo labda inawezekana kwa labda wanakosea labda kama kibinadamu. Kwa comment zenu pia zinaweka sawa maisha yetu, na pia nawapenda tu kifupi, nawapenda sana na naombeni Mwenyezi Mungu afungulieni pale kila mlipopungukiwa inshallah.